Kufuatia kurejea kwa Mheshimiwa Godbless Lema, mwenyekiti wa Chadema ngazi ya wilaya Mbeya Vijijini Bwana Jackson Mwasenga ameonyesha wazi furaha yake mara baada ya kurejea kwa Mheshimiwa Lema hapa nchini Tanzania, huku akimuita Nabii Lema kutokana na yale aliyowahi kuyasema huko nyuma juu ya viongozi wa juu wa taifa na yakatokea pia, ikiwemo utabiri wake juu ya kifo cha Rais JPM pamoja na ule utabiri wa aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai. Na kikubwa anasisitiza juu ya chachu na kiu yao ya kuitaka katiba mpya ambayo itawawezesha wananchi kumchagua DC ambaye anatoka eneo lao wenyewe, anayejua kero za kwao wenyewe. I mean mkuu wa wilaya ambaye anatokea eneo husika na sio rais afanye uchaguzi huu kama ilivyo sasa. Akizungumza juu ya kile Dr. Slaa alichokisema hivi jana hapo Karatu, kuwa DC hana tofauti na mbunge wa viti maalum, yeye naye ameweka msumari wa moto vile vile. Kwa nini DC hana utofauti na mbunge wa viti maalum? Kwa nini? Huyu hapa mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mbeya Vijijini.
Tunapozungumza masuala ya katiba mpya tutaona kuna upana mkubwa sana, na tunapozungumza katiba mpya tunadhani ni maslahi ya Watanzania kwa upana wake. Kwa mfano, tunapoangalia mambo machache tunaona uteuzi wa rais unakuwa mkubwa. Obviously, labda mimi nizungumze, tunapozungumza katiba mpya, kwa nini mkuu wa wilaya? Tunaona kwamba ndani ya halmashauri zetu, wilaya zetu, kuna mkuu wa wilaya anateuliwa na rais, kuna mkurugenzi anateuliwa na rais. Sasa ukifuatilia watu hawa utendaji wa kazi wanafanya kazi ya aina moja kwa mimi ninavyotazama. Kwa hiyo tunafikiri katiba mpya inaweza ikaja ikasema mkuu wa wilaya asiteuliwe na rais, achaguliwe na wananchi wa wilaya husika ili maendeleo yaweze kupatikana na uweze kumsimamia mkuu wa wilaya waliomchagua wenyewe. Ikiwezekana kama hajafanya vizuri waweze kusema hujafanya vizuri, wamkatae na wamchague mtu mwingine. Mkuu wa wilaya ni kweli hana tofauti na mbunge wa kuteuliwa, kwa sababu kazi yake kwanza haijulikani. Mkurugenzi anafanya kazi hiyo hiyo, mkuu wa wilaya anafanya kazi hiyo hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naona mkuu wa wilaya hapana, achaguliwe na watu wa eneo husika kwa mujibu wa katiba. Kwanza nikukumbushe jambo, unapozungumzia ujio wa Lema hatuzungumzi Lema tu. Tunamzungumzia nabii anayevaa kombati za Chadema, kwa sababu mtu huyu ni mtu muhimu sana. Kumbuka alizungumza mambo mengi sana. Mimi nakumbuka kwamba Lema anarejea leo Tanzania, tunajua tunampokea nabii ambaye huwa naona mambo yanayotokea baadaye. Kwa hiyo ndio hatuwezi tukasema kwamba hatuwezi kukataa kwamba labda amerejea kwenye utawala na maneno ya Samia, inawezekana hivyo. Lakini mimi kinachonifurahisha moyoni mwangu, tumempokea nabii anayevaa kombati za Chadema. Nakumbuka sana unabii wake. Nafikiri Lema, wewe mwenyewe mwandishi wa habari utakuwa unakumbuka, alimwambia Magufuli kwamba hakika siporekebika atakufa. Na utakumbuka alimwambia Ndugai kwamba nchi hii si ya kwako, bunge hii sio ya kwako peke yako. Kumbuka kuna Watanzania unaowatumikia. Kwa hiyo Lema ni sehemu ya nabii wa Mungu. Kwa hiyo sisi tunapoona anarejea, mimi binafsi nakuwa na furaha kubwa sana kwamba amerejea nabii wa Mungu. Swala la mwisho kwangu, hasa kwa ile furaha nilionayo baada ya kuona kwenye mitandao ya kijamii jinsi Arusha kulivyo, natamani sana kumkaribisha Lema kwenye jimbo langu.
Ndio.
Asante sana.
Mtu mmoja anaitwa mkuu wa wilaya anakuja hapa, hajui ametokea wapi, hatujui sisi ametokea wapi, anakuja hapa kazi yake kuweka. Bahati mbaya hawa viongozi wa serikali ambao hawana elimu ndio wanaodidimiza taifa hili. Mkuu wa wilaya ambaye ameteuliwa tu kwa upendeleo, sawa na wale wanaoitwa viti maalum, naomba anafika mahali badala ya kusikiliza wananchi, yeye ndiye anaenda kwa sasa kuwatesa watu. Ndio maana tunasema kwenye katiba mpya hatutaki kumwona DC katika wilaya ambaye hakutokani na wananchi wa eneo hilo. Hana uchungu hapa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.